Sababu ni jina la Mungu, manake masikio yao yanakuwa yanawasha. Sema amina. Ndio maana utasikia wanakuzuia usiombe, lakini wapo ambao wanaomba watumii jina wala waambiwi kwamba wanapiga makelele. Sema amina. Kwa sababu tu hawalitaji jina la Yesu, wanaomba wanavyojua wao. Hakuna anayewafuata kwamba punguzeni. Jina la Bwana liweke sana. Kwa hiyo jina la Yesu kwenye masikio ya watu wabaya linakuwa kama ni makelele, linakuwa ni kero, kwa sababu ni jina la Mungu ambaye na mashetani hawapatani hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Hata sisi pia tunachukiwa kwa sababu ya hili jina. Tunapoitwa Wakristo, manake tunaitwa kwa jina la Kristo. Sema amina. Ndio maana watu wanakuta wanakuchukia kwa sababu ndani yako kuna jina linalopita majina yote. Kwa hiyo anasema kila goti itapigwa la vitu vya duniani, vya mbinguni na vya kuzimu. Unavijua vya kuzimu ndio hayo mapepo. Sema amina. Hayo magonjwa ni ya kuzimu. Anasema kila kitu, kila kiumbe, kila goti itapigwa mbele ya hilo jina. Kwa hiyo unapolitaja jina la Yesu usilitaje kimazoea. Lazima ufikirie kwamba hili ni jina la Mungu mwenyewe, jina la Utatu Mtakatifu, kwa pamoja wote wanaitwa Yesu. Kwa unapolitaja ndio maana shetani mwenyewe anakuwa anatetemeka, kwa sababu anajua tu hapa atakayeshuka sio mtu wa kawaida. Sema amina. Haleluya wapendwa. Lakini ukijiona matendo yako hayaendani na Yesu, usije ukalitaja hilo jina, unalichafua. Haliendani na wewe. Sema amina. Ndio maana ni wengi wanaoita jina la Yesu, lakini wanaokolewa ni wachache. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 21, Matendo 2:21, Biblia inasema, na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Anaposema kila atakaye, sio mpaka mwenye dhambi. Sema amina. Hapa anazungumzia watu ambao wameokoka. Mtu mwenye dhambi akilitaja ile jina, Mungu hamsikii. Sema amina. Kwa sababu ni najisi, ni mwenye dhambi. Hawa maombi yake hayasikiki mbele za Mungu. Mungu anasikia makelele. Ndio hao anawaambia una nini wewe kuitaja sheria ya Bwana? Haleluya kanisa. Kwa sababu maisha yako hayaendani na hiyo sheria. Maisha yako hayaendani na hilo jina. Kwa hiyo hapa anasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kwa mfano kama Petro alimwona Yesu anatembea juu ya bahari, akamwambia kama niwe Yesu niruhusu na mimi nije. Yesu akamwambia njoo. Sema amina. Petro alipoanza kutembea juu ya yale maji, aliona gharika, aliona mawimbi yanakuja. Alipoyaona yale mawimbi akaingiwa na hofu. Alipoingiwa na hofu akaanza kuzama taratibu. Alipoona nazama akamwita Yesu, Yesu akamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jina anaposema kila atakayelitia, maanake anazungumza na watu walio wa Kristo, si nje ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tumaini letu, ushindi wetu upo ndani ya hili jina. Ukiona mambo yako hayaendi sawa, mwite Yesu. Ukiona sio kuna mahali shetani kaingia kavuruga, kaingia kaweka vitu visivyo sahihi, kakuharibia, kama ni biashara imeharibika, unaona haizai matunda, unapolitia jina la Yesu pale, kila goti linafanyaje? Linapigwa. Kwa kama ni chuma ulete ameingia pale, unapolitia jina la Yesu juu ya hicho kibanda chako, magoti yanapigwa pale, na hizo roho zinazomiliki hapo lazima ziachie, kwa sababu umelitia jina la Mungu mwenyewe. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Leo ni wengi tunaoliita hili jina, lakini tunaona matokeo ni wachache. Kwa nini? Kwa nini? Niliongea hata jana, nilisema kwamba watu wengi wanaingia makanisani sio kwamba wanamtafuta Mungu. Sema amina. Bwana asifiwe. Hata kundi hili unaoliona hapa ni wengi ambao wamekuja tu kwa matakwa yao binafsi. Sema amina. Kitu cha kwanza katika ufalme wa Mungu, Mungu anataka ibada. Sema amina. Kuliko kueleza kwanza mahitaji yako. Ndio maana anasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Hayo mengine Mungu anakupa kama ziada. Lakini jambo la muhimu ni ibada. Haleluya. Ukija kwenye ibada na ukamwita Yesu, ukamfanyia Mungu ibada ya kweli ya kutoka ndani, ukamwita Yesu, Yesu lazima kusikie. Lakini toka nyumbani Mungu anakuona yule anataka mkate, yule kuna kitu anakitafuta, wala haji kwenye ibada, haji kutafuta uso wa Mungu. Kwa Mungu anakuona toka unatoka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu sio kama mwanadamu. Yaani unaposikia Mungu, Mungu usifikirie kwamba Mungu akili zake zinaendana na za kwako. Sema amena. Haziendani kabisa. Ndio maana wewe unaweza ukawaza hiki na Mungu kumbe kawaza tofauti. Wewe unaweza ukamuelewa Mungu hivi, kumbe Mungu amemaanisha tofauti na ulivyoelewa. Tunaelewana wapendwa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini aliwaonya watu msilitaje bure hili jina? Maana yake watu walikuwa wanalitaja ovyo ovyo. Mtu ametoka kwenye uzinzi analitaja jina la Yesu. Ametoka kuiba analitaja jina la Yesu. Ametoka kusema uongo, kusengenya, analitaja hili jina la Yesu. Mungu ikabidi aweke sheria akasema marufuku. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili jina ili likuzalia matunda, Mungu anasema kaa ndani yangu nami nikae ndani yako. Soma kitabu cha Yohana sura ya 15 pale. Yohana Mtakatifu sura ya 15 tuanzie mstari wa kwanza. Yohana Mtakatifu sura ya 15 tuanzie mstari wa kwanza pale. Anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Umepaona hapo eh? Muulize jirani yako, umepasikia hapo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya kanisa. Yesu anasema mimi ndimi mzabibu, Baba yangu ndiye mkulima, na sisi anasema ni matawi. Anasema kila tawi lisilozaa analifanyaje? Analikata. Sasa kwa mfano wewe ni tawi usiyezaa. Anaposema tawi lisilozaa anamaanisha kwamba wewe ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni Mkristo, umeunganishwa kwenye ule mzabibu, lakini ni tawi. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe umekuwa tawi lakini huzai. Matawi mengine yanazaa. Sema amina. Wewe ni tawi lakini huzai. Kula unakula, haleluya. Kama ni neno unakula, maombi unashiriki, Lakini huzai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaona wewe ni tawi usiyefaa. Kwa hiyo analikata ile tawi, alafu anasema analitupa nje. Sema amina. Sasa kwa mfano, ukishakatwa umetupwa nje, manake ndani ya kanisa unakuwemo, ndani ya nyumba za ibada unakuwemo, lakini unakuwa upo nje ya ule uwepo wa kimungu. Sema amina. Unakuwa umetoka. Maana ya kutupwa nje manake ni kwamba wenzako wanaweza wakawa wanaona uwepo wa Mungu, wanamuona Roho Mtakatifu anatembea, wanaona, yani wanahisi utukufu wa Mungu, lakini wewe huoni chochote, huhisi chochote, unaona tu ni kawaida, unafananisha tu ni kama nyumbani kwako. Haleluya kanisa. Unakuwa unajiona kama upo tu nyumbani kwako, hamna uwepo wa Mungu, huhisi chochote, unaona ibada ni kavu, kumbe ni kavu kwako. Kwa nini umetupwa nje? Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Upo nje huko, wenzako wanaingia kwenye vyumba vya siri, wanasema na Mungu, wewe umeshatupwa nje. Kwa hiyo uelewi kinachoendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Sema Yesu tusaidie. Sema tena Yesu tusaidie. Kwa hiyo hili jina linatajwa na watu maalum. Hawa watu maalum wanapolitaja lazima litekeleze. Ukiomba jambo lolote kwa hili jina lazima Mungu afanye, kwa sababu ndivyo alivyosema, lakini lazima uwe ndani ya mzabibu. Haleluya. Muulize jirani yako, upo ndani ya mzabibu? Ukiwa nje uweze kuona baraka za Mungu. Sema amina. Kwa mfano, umepanda mti, sema amen. Umepanda labda mti wa mwembe, jina la Bwana ibarikiwe. Na ule mti wa mwembe umefika msimu wa kuzaa maembe. Unaona matawi mengine yamezaa, lakini kuna tawi moja tu halijazaa. Sema amina. Utalivumilia kwa mwaka wa kwanza. Sema amen. Nasema pengine mwaka ujao litazaa matunda. Jina la Bwana libarikiwe. Utafika msimu mwingine unaliona bado lipo lipo tu. Kama ni wewe utalifanyaje? Si utaliondoa eh? Kwa sababu utakuta jani lake ni bichi. Kama ni maji linakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mizizi ndio inayopandisha maji. Kama ni mbolea, mizizi ndio inapandisha. Haleluya. Sasa na lenyewe unakuta linakula, linapata, linapata, lakini halizai. Kama ni wewe utalikata, utasema bora tu nilichome liwe kuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu halikuzalii nini? Matunda. Na ukisha likata umelitupa pale, umelitupa nje, maana yake kitakachofuata ni kunyauka. Haleluya. Haya yaliyokaa ndani ya mzabibu yatazaa, wakati wa kuzaa yatazaa, lakini ile lililokatwa litazidi kufanyaje? Kunyauka. Tunaelewana wapendwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili jina linatajwa na watu ambao wamejiunganisha kwenye mzabibu, ni matawi yaliyo hai, ni matawi yanayozaa. Kwa hiyo hata ukiomba maanake utatendewa, na ukishatendewa tayari utukufu unaenda tena kwa huyo Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu hajibu maombi ya kila mtu, anajibu maombi ya waliokaa ndani ya mzabibu. Ndio maana wengi wanalaumu tu, Mungu husikii, Mungu hujibu. Sio kwamba hajibu. Unaweza ukawa unaomba na kuuliza, kwa nini wewe unaniomba? Mbona uendani na mimi? Haleluya. Bwana asifiwe. Usiseme tu nimeomba kwa imani, Mungu amesikia. Imani inaambatana na matendo. Sema amina. Ikiwa una imani, unaomba kwa imani na unaamini kabisa nimeomba Mungu amesikia, lakini matendo yako hayaendani na imani, manako umetwanga maji kwenye kinu. Sema amina. Kwa nini tuwe tunaomba maombi ya namna hiyo alafu Mungu asikie? Bwana asifiwe sana. Sema Yesu tusaidie. Sema tena Yesu tusaidie. Ukishuka pale mstari wa 7 nasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, Ombeni mtakalo lolote. Haleluya. Ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa, ili Baba tukuzwe, ili Mungu apate kuinuliwa. Maneno yakae ndani yako na wewe ukae ndani ya Yesu. Haleluya. Ili jina nimekwambia lina nguvu, lakini kwa wale wasioendana na Yesu halina nguvu kwao. Sema amina. Wala huwezi kuliona kwamba lina nguvu kwa sababu unapolitaja halileti matokeo yoyote. Lakini yule ambaye yuko vizuri, ni rafiki wa Yesu, ni yupo karibu na Yesu, Yesu amekaa ndani yake na yeye amekaa ndani ya Yesu, na maneno ya Yesu amekaa ndani yake, huyo akiomba Mungu anasema nitasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wengine baada ya kuomba sana ndio mambo yakazidi kuharibika. Unajua, unapolitaja jina la Yesu kwanza kumbuka unamuumiza shetani. Sema amen. Yaani hata kama wewe ni mwenye dhambi, umelitaja tu jina la Yesu, tayari shetani anaumia, anatafuta kulipa kisasi kwako. Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo unaweza ukalitaja likakuletea madhara. Na hayo madhara sio Mungu atakayekuletea, ni shetani. Sema amina. Umelitaja, ndio maana anasema hili jina linapotajwa kila goti linapigwa. Sema amina. Kwa maana hapa tunapolitaja jina la Yesu, mapepo yanayotusikia yanapiga magoti mbele ya Yesu. Sasa wewe kama haupo ndani ya mzabibu, umeshainguliwa. Unapolitaja hili jina unamuumiza shetani. Kwa hiyo shetani ataenda kuharibu mambo yako, anakulipa kisasi. Tunaelewana wapendwa? Hivyo unanielewa kweli? Bwana niliomba ndo mambo yakazidi. Shetani ni roho. Haleluya. Na unapoomba na kwanza na kuangalia huyo anayeomba yukoje. Haleluya. Ana nguvu kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yukoje na huyu Mungu wake? Je, ana ulinzi wowote? Analindwa kama watumishi wa Mungu wanavyolindwa? Akikuta uko empty, kwa nini asikuingilie? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wewe ambaye maneno ya Yesu yanakaa ndani yako, unaposimama kulitia jina la Yesu, Yesu lazima aachilie matokeo. Yesu lazima aachilie matokeo ya kile ulichokiomba, kwa sababu upo connection na Yesu Kristo. Lakini ukiwa nyewezi, hutaona mwaka wa baraka. Sema amina. Hutaona mwaka wa mafanikio. Utaona miaka yote ni hali ngumu, hali mbaya, hali mbaya, kwa sababu hujakaa kwenye mzabibu. Matawi menzako yaliyokaa kwenye mzabibu wakati wa mvua na yenyewe yanapata maji. Sema amina. Lakini wewe ulienguliwa, hauna mzizi unaokuletea maji, unaokuletea mvua, unaokuletea mbolea, kwa hiyo utazidi kunyauka. Hivyo unanielewa kweli? Jina la Bwana libarikiwe. Sema Yesu tusaidie. Sema tena Yesu tusaidie. Tusome Warumi 10 mstari wa 13. Warumi 10:13. Biblia inasema, kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Mstari wa 14 anasema, basi wamuitaje yeye wasiyemwamini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Umelielewa hilo swali? Anasema kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Lakini anauliza swali, watamwitaje yeye wasiyemwamini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine unaweza ukawa hauna dhambi, hujakosana na Mungu, lakini kosa lako tu ni imani, hauna imani. Haleluya. Sasa anasema wamuitaje yeye wasiye muamini? Kwa hiyo Yesu anaitwa na watu wenye imani. Sema amina. Ukimwita Yesu kwa imani na ukaamini kwamba namwitia juu ya ndoa yangu, basi Mungu tayari ameponya ndoa yangu, itakuwa hivyo kama ulivyoamini.
Maadamu tu umejiconnect kwenye mzabibu, sema amina. Yesu amesema mimi pasipo ninyi hamwezi neno lolote. Kwa hiyo ili uweze neno lolote lazima ukae ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yako. Hapo kiomba neno lolote anasema nitalifanya kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema wamwiteje yeye wasiyemwamini? Anasema na wamwamini tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Haleluya kanisa. Kumbuka kuna mahali anasema kondoo wangu anasikia nini? Sauti yangu. Haleluya kanisa. Hapo anasema wamwitaje yeye wasiyemwamini na wamwaminije yeye wasiyemsikia? Kwa mwingine hana imani, hata sauti ya Mungu haijui, hata Mungu akisema naye haelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anakuwa tu kama mtu ambaye yupo yupo tu, hajielewi, hana mbele wala nyuma, hajitambui kabisa. Lakini kwa mtu ambaye anamwamini Yesu, unapomwita anasikia. Amina. Kwa hiyo ukiomba neno lolote, liwe gumu, liwe dogo, liwe jepesi, anasema jambo lolote ukiomba kwa jina la Yesu, anasema nitalifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine tunapitia kwenye mambo fulani kwa sababu wakati mwingine tunakuwa wavivu wa kuomba. Jina la Yesu tunalitia katika maombi. Amen. Huwezi kumuita Yesu kama unamuita mtoto wako. Haleluya. Huwezi kumuita Yesu kama unamuita jirani yako. Jirani njoo nisaidie. Anaposema kila atakayelitia jina la Yesu, si unaita kiivo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu tunaliita kwa kuomba, kwa kunyenyekea. Unapoomba unaliita jina la Yesu, ndipo hili jina linaleta matokeo kwako. Haleluya kanisa. Kwa hiyo mambo yako yoyote ambayo unayaona shetani kashayaharibu, kashayaletea doa, kashatia nuksi, kashatia mikosi, haliendelei, halifanikiwi, wewe lipeleke jina la Yesu. Haleluya. Kila uharibifu ulioko pale, maandiko yanasema utapiga magoti mbele ya jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sisi hatuna jina lingine litupasalo kuokolewa isipokuwa ni jina la Yesu, lakini lazima uliitie katika utakatifu, katika heshima, katika unyenyekevu, ukiamini kwamba nalitaja jina la Mungu. Sema amina. Yeye usilione kama unahitaji jina la kawaida, ni jina la Mungu mwenyewe. Kwa jina la Yesu hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Anasema kila goti. Anaposema kila goti, manake hata liwe jambo kubwa liwe gumu, unaliona kabisa kwa akili zangu siwezi, ukiliitia jina la Yesu hilo jambo linapiga goti. Sema amina. Manake linasalenda kwa Yesu na linakwenda kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kikubwa ni kuamini na kukaa katika utakatifu, kukaa pamoja na Yesu na maneno ya Yesu yakae ndani yako. Ukifanya hivyo, anasema utazaa sana. Sema amina. Utazaa kwa sababu ya jina ulilopewa. Jina la Yesu litakuzalia matunda mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kalitumie jina la Yesu jioni ya leo, hakika litakuletea matunda mazuri, lakini lazima ujihakikishie uhusiano wako na Yesu umekaa vizuri. Haleluya. Hilo ndo la maana katika maisha yako, mengine yanafuata. Mungu abariki kwa kunisikiliza. Muda niliopewa umeisha, kwa hiyo nitaishia hapo. Kayafanye kazi uliyoyasikiliza. Mungu abariki.